Mahakama ya juu nchini Kenya imeanza kusikiliza shauri lililofunguliwa na muungano wa vyama vya upinzani NASA kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais uliofanyika Agosti 8 mwaka huu na tume ya uchaguzi IEBC kumtangaza Rais Uhuru Kenyatta kuwa mshindi. Mahakama hiyo inatarajiwa kutangaza uamuzi wake Ijumaa wiki hii baada ya kusikiliza pande zote zinazohusika. Florian Kaijage ameandaa taarifa ifuatayo.
History a little bit. I also would not forget to,
Imekuwa ni Jumatatu ya mahakamani na saa nyingi za wanasheria wa upinzani wakiongozwa na wakili James Orengo kujenga hoja juu ya kile wanacholalamikia kwamba taratibu nyingi za uchaguzi zilikiukwa. Jopo la majaji 7 linao muda hadi Septemba mosi kutoa uamuzi juu ya kesi ambayo aliyekuwa mgombea wa upinzani Raila Odinga anadai ulifanyika udukuzi katika mfumo wa kompyuta na pia ulifanyika udanganyifu uliosababisha Rais Uhuru Kenyatta kutangazwa mshindi. Na upinzani wameonekana kupata matumaini kiasi baada ya mahakama kuwaruhusu wanasheria wa NASA kuingia na kusoma taarifa zilizohifadhiwa na Tume Huru ya Uchaguzi IEBC ili kuthibitisha hoja yao kuwa matokeo ya urais yalikumbwa na udanganyifu. Hata hivyo, hilo litafanyika chini ya usimamizi wa mahakama ili kuepusha hujuma yoyote kwa kumbukumbu za IEBC.
if an election is not conducted in accordance with the Constitution, then your lordships need not look at the results in terms of numerical numbers or votes garnered by the respective candidates.
Iwapo uchaguzi haukufanyika kwa mujibu wa katiba, waheshimiwa majaji, hatuhitaji kuangalia tena matokeo kwa msingi wa takwimu au kura ambazo wagombea husika walipata.
That on the authority of Maina Kiai and the law, the basis of declaration of a winner of the presidential election is the result as announced at the polling station.
Kwamba kwa mamlaka ya Maina Kiai na sheria, msingi wa kumtangaza mshindi wa uchaguzi wa rais ni matokeo yaliyotangazwa kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo swali linaulizwa baadaye ni kwa msingi upi IEBC ilitangaza mshindi wa uchaguzi tarehe 11 Agosti, huku tarehe 14 Agosti hawakuwa na fomu zote za 34A?
The question therefore will be asked later. On what basis did the IEBC announce a winner on 11th of August, when on 14th August they do not have all the 34?
Tayari upande wa walalamikiwa ikiwemo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wameanza kujibu hoja zilizowasilishwa na walalamikaji. Mwaka 2013 Raila Odinga alifungua kesi ya kupinga matokeo ya kushindwa, lakini alishindwa mahakamani. Kabla ya hapo, mwaka 2007 Odinga alitangazwa kwamba alishindwa uchaguzi katika uchaguzi uliozua machafuko yaliyosababisha vifo vya watu na wengine kujeruhiwa au kulazimika kuyahama makazi yao. Florian Kaijage, Azam News.
Na kuangalia hilo tunaye hapa Bravious Kahyoza, mchambuzi wa siasa, na tumemwalika hapa. Tutakuwa naye kwa takribani wiki nzima hivi mpaka pale ambapo uamuzi wa mahakama utakapowekwa hadharani. Karibu sana.
Asante sana Yvonne.
Nimefurahi kuona tena baada ya Kenya.
Nafurahi pia.
Tulikuwa wote kule, uliona namna mambo yalivyokuwa.
Ndio. Ndio.
Sasa ulitaraji hatua hii ingefika mahakamani?
Kweli Yvonne, nilitaraji kwamba hatua hii itafikiwa hasa baada ya siku ya kwanza. Unakumbuka usiku ule tulikuwa wote majira ya saa 9 pale NASA walivyojitokeza na kuanza kuzungumza. Nilijua kwamba kitakachotokea ni kile cha kwenda mahakamani. Hata hivyo, matumaini yangu ya kwenda mahakamani ilikatishwa baada ya wao kuanza kusema kwamba mara watakwenda, mara hawatakwenda.
Mara hawaendi.
Na ni vizuri tukasema kwamba jambo lile liliwasaidia sana. Moja kimkakati, waliweza kuwaweka Jubilee kwenye suspense na wasijue NASA wanaelekea kufanya nini, na kwa wakati huo wakiendelea labda kukusanya ushahidi.
Kama wataenda au la.
Lakini la pili labda inaweza ikawa ni kwamba hawakuwa na makubaliano ya moja kwa moja ya kama kweli walikuwa wanataka kwenda mahakamani, na hili limethibitishwa na mshauri wao mkuu Dr. David Ndii hivi karibuni alipozungumza habari za Kenya kujitenga, na akasema kwamba pamoja na kwamba tumekwenda mahakamani, lakini tunafikiri tatizo hili ni la kisiasa, sio la kisheria, na mahakama haiwezi kutoa suluhu ya kisiasa. Kwa hiyo nilitarajia kwamba wakati wa kwanza nilitarajia kwamba itatokea, lakini baada ya danadana zilizotokea nikafikiri kwamba watakwenda, na hatimaye wamekwenda mahakamani.
Kwa namna ambavyo mwenendo wa kesi unavyoenda, unauzungumziaje?
Kwanza tujikumbushe kidogo. Kwa mujibu wa katiba ya Kenya, ibara ya 8 ya ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza na ibara ya 86 ibara ndogo ya kwanza inajaribu kuonyesha kwamba uchaguzi utasemekana kwamba umekuwa wa huru, wa haki na wa uwazi pale ambapo misingi yote na kanuni zimethibitishwa. Kwa hiyo NASA wanachokifanya, wanajaribu kuangalia sheria hizo kama zilitimizwa kwa mujibu wa katiba yao ya mwaka 2010. Lakini pia katika kesi Yenyewe ambayo tumeona tayari imeanza. Vitu vikubwa viwili vitatumika au vinapaswa kutumika, na tutazungumza kidogo anachokisema wakili Orengo. Moja ni kwamba mahakama inaweza kutumia ushahidi wa njia mbili. Kuna ile ya kwanza ambayo tunasema ni qualitative, wa kuangalia sasa kama sheria katiba yenyewe ibara ya 86 ilitimizwa, kwamba kulikuwepo na ukiukwaji mkubwa kama ambavyo wanadai. Na hata hivyo kwa mujibu wa ibara ya 83 inaonyesha kwamba inawezekana hayo mapungufu yakawepo, lakini yasiathiri uchaguzi wa moja kwa moja. Sasa la pili ambalo unaliona linakataliwa hapo, tumemwona Orengo wakili wa NASA akisema kwamba uchaguzi huu hautakuwa ni kwa nini? Sio kwa sababu ya nani alipata namba nyingi. Hii inajitokeza kwa sababu katika sifa ya pili ya kuamua ambayo walitumia kama president mwaka 2013 ilikuwa ni quantitative test ya kuonesha kama lile tofauti ya kura iliyopo kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta ukizichukua kwa sababu ya matatizo yaliyotokea, je, zinaweza zikamfanya Raila Odinga apate kura alizozipata Uhuru au kuifanya kuwa rais, inawezekana akapata 50% kujumlisha moja ya kura hizo.
Lakini hoja kubwa ilikuwa ni kwa, pamoja na yote unayosema, hoja kubwa pia ilikuwa ni kwa namna gani zile kura zilizokataliwa ziweze kujumuishwa ili wapate kwa ujumla wake na kuweza kufikia zile asilimia ambazo walizitangaza.
Sasa Ni kweli kabisa, na utaona tayari kabisa majaji, mawakili na wafuasi wa Jubilee wanasema kwamba jambo hili limekwisha kwisha toka mwaka 2013. Kumbuka kesi ya mwaka 2013 Yvonne ilitoa katika ruling yake inasema kura ambazo ni batili kuzijumuisha katika kura ambazo sio batili, maana yake ni kufanya kura zote kuwa batili. Kwa hiyo watu wengi wanategemea kwamba hoja hiyo itakuwa na mashiko kidogo, lakini kwa sababu ya swali lako hasa la msingi la kwa nini jambo hili linaendelea, labda tuangalie msingi mkubwa wa NASA kwa kweli. Na hapa mawakili wa Jubilee nadhani wamepata kidogo mgagasuko kwamba mambo si kama yalivyo. Utamwona Nasri Abdullah hapa alikuwa anaonyeshwa kwenye screen, uso umebadilika kidogo kwa sababu kabla ya kesi alisema kwamba kesi ya mwaka huu ni rahisi sana kwa sababu tunataka NASA wadhibitishe, kwa wale wanasheria wanasema ushahidi uwe as dry as dust. Sasa uwezekano huo kwa kutumia namba unaona kwamba hauta apply mwaka huu, na ndio maana utaona katika point 15 ambazo NASA wamezipeleka mahakamani, kubwa sana ni ile ya kwamba kulikuwepo na privacy ya kutosha na ulinzi wa kutosha kwenye seva wa kuhakikisha kwamba matokeo haya hayawezi kukiukwa. Na ndio maana utaona katika viapo vile zile affidavit kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya mwaka 2011 ya Kenya, kifungu cha 55A kikisoma pamoja na kifungu cha 44B kifungu kidogo cha 5 vinasema kwamba IEBC wanao wajibu kuhakikisha kwamba upo usiri wa kutosha na upo usalama wa data hizo. Hawa wanasema kwa NASA wanasema kwamba kitu hicho hakioni kama kinatokea. Kwa kimsingi kesi hii itaamuliwa katika misingi hiyo, na leo asubuhi tumeona tayari wamekubaliwa katika maeneo 13 japo hawakupewa kila kitu ambacho walikitaka, lakini yale maeneo muhimu ambayo wamesema kwamba mpaka kufika kesho saa 11 jioni wawe wameletea mahakama na kuonesha kwamba masuala haya yanapaswa kuwa yamethibitishwa. Labda nizungumze kidogo haya mambo machache. Moja ni kuthibitisha zile scanned copy, original copy na zile scanned za form 34A inayotokana kwenye kituo, 34B ambayo inatokana kwenye constituency, kwenye jimbo, na form 34C ambayo inatoka kule Bomas ya mwisho kabisa ambayo unakumbuka wakukubali Mudavadi akubaliana.
Nachea. Walikataa.
Lakini la pili watapaswa kuonesha ni kwa jinsi gani, ni nani alikuwa anaweza kulogin katika seva yenyewe ili aweze kubadilisha hayo matokeo. Na jambo kubwa la tatu jingine ambalo jaribu kuonesha ni kwa jinsi gani zile KIEMS tulikuwa tunazungumza zile kits Kenya Integrated Electro Kits, ni kwa jinsi gani watu ambao wanasadikika kwamba waliingilia kwenye mfumo waliweza kuzibadili. Na ikumbuke kwamba hizi kits hazikuwepo mwaka 2013 na ndio maana zinaleta mzozo mkubwa. Kwa nafikiri mazingira makubwa sana ya kesi hii yataamuliwa katika hasa kwenye usiri ambao wanadai kwamba ulikiukwa na ni kwa jinsi gani hasa mfumo wenyewe wa kuweza kuingiliwa ama uliingiliwa.
Kuna hoja hapa ambayo naona kwetu Tanzania kidogo imekuwa ni kama ina hamasa kwamba mahakama inaendeshwa kwa uwazi sana, na kama si tu uwazi, inaendeshwa moja kwa moja kupitia kwenye runinga zao. Kwa namna gani unaona hii kitu inaweza ikawa Ikaleta muktadha mwingine wa tofauti kabisa kwenye chombo cha maamuzi kama mahakama kwa Afrika, si tu kwa Tanzania peke yake.
Nafikiri ni swala jema sana ukijaribu kuangalia watu hata wale NASA ambao walikuwa wanapiga madongo sana mfumo wenyewe, ukijaribu kuangalia saizi kwenye mitandao ya kijamii wanajaribu walau wote kusifia jambo hili, lakini utasema kwamba si jambo ambalo wanalitaka wao, kwa sababu sheria zenyewe ziko wazi. Kwa ukiangalia ibara ya 138 ya katiba, ibara ndogo ya 10, naambia mara tu baada ya kuwa mmetangaza matokeo na ikatokea watu wakadai kwenda mahakamani, mtahitaji kuthibitisha au kukataa au kukubaliana na matokeo hayo kwa mujibu wa ibara ya 138 ibara ndogo ya 5, kama tu ufanisi, uwazi na ukweli pia katika mchakato wenyewe. Sasa swala ambalo lilikuwa ni tatizo hapa ni kwa nini hii inatokea. Kumbuka kesi ya mwaka 2013. Mambo makubwa mawili yaliibuka. Moja ilikuwa ni jinsi gani kesi yenyewe iliamuliwa, hasa kwa maana ya idadi ya siku na uwazi ambao ulikuwepo. Wakasema kwamba, na majaji utaona baada ya kuwa wamekuja wakatoa matokeo ya kesi, hawakutoa sababu za ni kwa nini, yani zile sababu za maamuzi yale. Na mwezi mmoja baadaye walipokuja kuzitoa, watu wakawa na tatizo kidogo, wakasema hizi zilikuwa ni hoja dhaifu sana. Safari hii wanasema kwamba katika uwazi wa aina hii hoja ile inajaribu kufa. La pili ilikuwa ni swala la muda ambalo mahakama hata kabla ya sasa walikuwa wamesema kwamba wangependa siku ziongezwe 28 badala ya 14. Lakini hata hivyo wanasema kwamba ndani ya siku hizo walizopewa wataweza kufanya hivyo na wataweza kupitia yale makabrasha yote. Jambo la mwisho ambalo lilikuwa linaleta utata mkubwa ni jinsi idadi ya mawakili, majaji hawa saba tunawaona walioko. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba hawana uzoefu wa kutosha, na hasa wakimtuhumu sana Justice Maraga, huyo jaji mkuu.
Maraga.
Lakini nafikiri hoja kubwa hapa ambayo inatokana kwenye uwazi huu, kinachotokea sasa ukihusisha na mchakato wenyewe ulivyokuwa, majaji wa Kenya wanaenda wanapata testi mbili. Moja ni ile ya kwanza ambayo ni intelligence quotient, uwezo wao wa kufikiri wa akili walionayo, lakini ya pili ni ile jurisprudence quotient, uwezo wao wa kuamua masuala ya kesi, uzoefu wao na masuala ya aina hiyo. Watu wengine walikuwa wanasema kwamba swala la teknolojia hawana uzoefu nalo, lakini kwa ujumla mkubwa sana ukiangalia toka kesi imeanza na mambo yanavyoendelea ni kwa urahisi zaidi, na hasa baada ya leo kukubali kwamba NASA wanaweza kupata fursa ya kuaccess vitu fulani kwenye seva, japo hawajapewa vitu vyote, hasa vile ambavyo haviondoi integrity na haviondoi usiri wale watu ambao wametengeneza seva yenyewe.
Sawa, Bravious, tutakuwa nawe kukatisha kwa sababu ya muda, lakini tutakuwa naye tukijadili kila siku kuona mwenendo utakavyoenda mpaka hapo maamuzi ya mahakama yatakapowekwa wazi, ambapo itatarajiwa ni siku ya Ijumaa.